Mwenyezi Mungu humzidishia uzuri katika tabia yake, na hapo kwenye tabia wamefeli wengi, na kuna wengi watakoingia peponi sababu ni tabia njema tu. Aendelea kisha akasema, wa aqabahu alhilmu, ikafuatia na upole. Mungu humpa upole ule mwenye mtu ambaye ana matumaini na yeye. Tayib, wasakhat nafsuhu fi nafaqatihi, nafsi yake huwa sakhi, huwa ni laini ya kupenda kutoa. Wa qallat wasawisuhu fi salati, na wasiwasi wake hupungua katika sala. Kuna watu wana wasiwasi katika sala, hufunga swala mpaka imamu karibu kurukuu, toa mikono, toa mikono, kanasimamisha magari mpaka yakini itakao sasa ndio imefungika. Nani alikwambia sasa imefungika? Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu shetani pia hucheza doria yake katika swala. Usifanye wasiwasi. Ikiwa aliingia kutaka kumshawishi mtume ndani ya swala, na ni mtume asokuwa mtume mimbabi aula. Tayib, sasa kuwa na matumaini na Mola wako uipate natija hii. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala asemaje? Law anna ahadakum hamma biizalati jabalin wa huwa wathiqun billahi la azalahu. Maneno mazito sana. Lau anna ahadakum, lau mmoja wenu, hamma, akawa na bidii, biizalati jabalin, akawa na bidii ya kutaka kuliondosha jabali, wa huwa wathiqun billahi, lakini akawa na thika na Mungu, nina thika na Mungu nitaka kuliondosha hili jabali, la azalahu, angaliliondosha na ni jabali. Huu ni mfano tu atupa Ibnul Qayyim ya kwamba thika yako ikiwa ya uhakika kwa Mungu wako, lolote kwako ni lepesi. Mbona twadhikika kwa mazito? Kwa kuwa tuna wasiwasi, hatuna matumaini wengi wetu na Mola wetu wa haki. Ndipo Al-Allama Abdullah ibn Abdurrahman al-Jibrin, sikiliza anavyosema, al-i'timadu ala nasrillahi, mtu kutegemea nusra ya Mungu, mtu kutegemea ushindi wa Mungu, mtu kutegemea kupata nusra kwa lolote, si nusra kwenye vita, nusra ya riziki, nusra ya kazi, nusra ya kupata vya halali, nusra kwa njia zote. Al-Allama asema al-i'timadu ala nasrillahi la ala quwwa, kutegemea nusra ya Mungu haihitaji nguvu. Kuna wenye miguvu ya kikweli kweli na hawajafika popote. Tayib, wala silahin, wala haitegemei silaha kabisa. La ala quwwatin wala silahin wala kathratin, wala haitegemei wingi, wala itadin, wala haitegemei maandalizi ya pawa ama nguvu za kijeshi ama nguvu za silaha, wala shajaatin, wala haitegemei ushujaa wa mtu, wala murunatin, wala haitegemei kudra, uwezo ama umahiri, wala firasatin, wala haitegemei mahara. Itegemea nini? Innama huwa thiqatu billah, si jambo lingine, ni mtu kuwa na thika na Mola wake, ni mtu kuwa na matumaini na Mola wake. Ameniahidi tapata, tapata, alilolipitisha linifikie litanifikia, nina matumaini. Aliloliandika lisinifikie, hata nikenda mbio namna gani, hata nikafanywa ujanja namna gani, tumaini langu ni hilo ya kheri kuyapata kwa Mola wangu wa kheri, liannahu la yukhlifu wa'dahu wala yukhlifu almi'ad. Tayib, innama huwa thiqatu billahi ta'ala wahdahu, ni mtu kuwa na thika na Mola wake peke yake. Tayib, sikia wasomi wanavyotuambia, athiqatu billahi, mtu kuwa na thika na Allah, mtu kuwa mkweli na Allah, mtu kuwa na imani, mtu kuwa na yaqini, yote yaingia kwenye Maana ya temko hili ili uelewe tu kuwa na matumaini na thika ni vipi. Sikia wanavyosema, athiqatu billahi hisnun, mtu kuwa na thika na Mungu ni ngome, ni ngome. La yatahassanu fihi illa mu'minun aminun, haingii kwenye ngome hiyo isipokuwa mu'min tena amini. Mu'min muaminifu. Angalia sifa hizo, uwe mu'min. Kuwa mu'min ni mtu kusema mimi ni mu'min? La, isome imani, msome muumini. Al-amin ni mtu kusema mimi mwaminifu, usome uaminifu kwa picha yako iwe ni Mtume Muhammad ambaye ndiye kilele cha uaminifu, ndipo wewe utaingia kwenye ngome hii. Athiqatu billahi aqwa amali, mtu kuwa na thika na Mungu ndiyo matarajio yenye nguvu sana. Sasa nkuyahakikisha tu yale matarajio ufike utakapofikishwa na Mola wako, kwa kule kuwa matumaini yako ni mazuri kwa Mola wako, na baada dhalika ukayahakikisha matarajio yako kwa amali njema. Ehe, man wathiqa billahi, mwenye kuwa na thika na Allah, arahu surura, Mungu humwonyesha furaha. Imani yako ikiwa ni ya Allah, nina thika tafanya ya halali kumfanyia Mola wangu na Mungu atanipa kwa usahali. Tataka kinga kutoka kwake na Mungu atanikinga. Basi Mwenyezi Mungu atakupa saada, na saada ni katika uzuri wa kuishi katika dunia na upate maisha mazuri akhera, na Mungu akuonyeshe furaha katika safari ya maisha yako. Waman tawakkala alayhi, na mwenye kumtegemea Mungu, kafahu al-umur, mambo yote hatamtoshea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Akasema tena, waman wathiqa billahi swana yaqinuhu, na mwenye kuwa na thika na Mwenyezi Mungu yaqini yake huhifadhika. Yaqini kinyume na shaka, kwa maana Mungu huhifadhi ile yaqini yako, hakupi ya shaka ya kukutoa katika dira. Tayib, ikhwata al-iman, inna aqidata al-imani bil qadar, sisi tunaamini kadari, khairi yake na shari yake, kwamba tumeandikiwa kwenye aina mbili za kadari zilizozungumzwa na wasomi wetu, ahkamul qadariya alkauniya, ahkamul qadariya shar'iyya, zote hutupata sisi. Sasa shika hivi tu, inna aqidata al-imani bil qadar, aqida kifungo cha kuamini kadari, masdarun min masadiri thiqati bi, ni masdar, ni msingi katika misingi ya thika, katika misingi ya tumaini, bi anna al-aqibata lilmuttaqin, kwamba mwisho mwema kwa wacha Mungu, siku zote mwisho mwema kwa mcha Mungu. Walidhalika, kwa sababu hiyo tu Mtume SAW sallam akasema hivi, akasemaje? Inna likulli shay'in haqiqa, kila jambo lina uhakika ndugu yangu, kila jambo lina uhakika. Wama balagha abdun haqiqata al-iman, na mja hakufikia uhakika ukweli wa imani mpaka hata ya'lama, mpaka ajue anna ma asabahu, kwamba lile lililomfika ama lililoandikwa kumfikia yeye, lam yakun liyukhtiahu, halimkosi. Uwe na yakini hiyo, uwe na uhakika huo kwamba aliloniandikia mimi Mungu linipate halinikosi, talipata tu. Na hapo pana kazi ndugu zangu. Kisha wama akhtaahu, na lile ambalo Mungu ameliandika limkose mja wake, lam yakun liyusibahu, halimpati. Kuwa na yakini hiyo, kuwa na uhakika huo. Na ni hadithi iliyo katika Sahihul Jami, ni hadithi isiyokuwa na wasiwasi. Taamal hadhihi al-ibara, ningependa mtaamali ibara hii, hili ibara ambalo nitalitafsiri si langu la kunukuu. Hebu litaamali vizuri, kulitamali kulifikiria sawa, ili tuiangalie hii thika, mwanadamu ataka awe na kiwango gani kwenye thika. Sema hivi, la tahmilu al-ardha ala ruusikum. Taamal al-ibara, usibebe ardhi juu ya vichwa vyenu. Hii ardhi musibebe juu ya vichwa vyenu.
Waqad ja'alahu Allahu tahta arjulikum, na Mungu ameifanya ardhi iko chini ya miguu yenu. Ardhi iko chini ya miguu yetu. Sasa waambiwa musibebe hii ardhi juu ya vichwa vyenu, na Mungu ameifanya ardhi chini ya miguu yenu. Ehe. Musa radhi'u, Musa akikusudia Mtume Musa. Arradhi'u yakusudiwa ni mtoto mdogo wa kunyonya. Intabi, Musa radhi'u lam yaghrik fi qimmati dha'fihi, hakughariki, hakufa kwenye ujuu kima cha udhaifu wake. Musa kwa kima cha juu cha udhaifu hakughariki kwenye mto, na ni mtoto wa kunyonya. Wa gharaka Firaunu, Firauna akaghariki, wa huwa fi qimmati jabarutihi, na uko juu ya kima cha Jabarut. Jabarut ni nguvu kwa upande wa mwanadamu. Jabarut ni mwanadamu mwenye nguvu za kutenda uovu, akajipa nguvu za kutenda uovu. Jabaruti kwa upande wa mwanadamu. Musa mtoto mdogo wa kunyonya hakughariki kwa kima, kwa kiwango cha juu cha udhaifu wake. Akaghariki Firauna kwa kima cha juu cha ujabaruti wake. Ehe. Faman kana maa Allah, yoyote atakayekuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa maiyatullah. Maiyatullah ni upamoja wa Mungu, mtu kuwa na Mungu ni ibara irefu, lakini hapa faman kana maa Allah, yoyote atakayekuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, falan yadhurrahu dha'fuhu, udhaifu wake hautamdhuru. Waman lam yakun ma'a Allah, na yule ambaye hako pamoja na Mwenyezi Mungu, falan tanfa'ahu quwwatahu, haitomfaa yeye nguvu zake. Huko pamoja na Mungu nguvu zako hazitakufaa. Uko pamoja na Mungu juu ya kuwa dhaifu, udhaifu wako ndio utakufaa. Lipi la mwisho la kutupeleka hapo? Innaha thiqatu billah, ni thiqatu, mtu kuwa na thika na Mola wake, wa husnu dhanni billahi, na kuwa na dhana nzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi ndipo akasema hivi, la tayasanna wa kun billahi fi thiqatin, usikate tamaa, usikate tamaa, kuwa na thika pamoja na Mwenyezi Mungu. Wewe thika yako iwe pamoja na Mwenyezi Mungu, kuwa na matumaini na Mola wako, kwa sababu Mola wako akikuahidi hakhalifu ahadi. Matumaini yako yaweko kwenye vile vilivyoko kwenye mikono ya Mungu ambao atakunyoshea kukupa wewe. Isiwe tumaini lako nkuntumainia mwanadamu mpaka ukao katika kazi, ukifutwa kazi ukao umedangana, umechachana kama ambao hako ule Mungu alokupa kazi hiyo. Umeona sisi tuanguka hapo. Lakini angalia, ikiwa umefutwa kazi pahala kwa sababu ama bila sababu, kuna kufutwa kazi huna sababu. Mtu akakuonyesha tu ukubwa wake, ni mtu wa kampuni, ni mkubwa. Manake kuna watu ukubwa hawauwezi, kuna watu ukubwa hawauwezi, na hawa ndivyo wanaoleta mateso katika dunia, wasioweza ukubwa, na ni namba kubwa kulikweli. Control tu zile ambazo feki feki. Lakini angalia wewe ulioandikwa kazi, kabla hapo ukuwa na kazi alokupa Mungu wa mbinguni. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wallahi, ukiwa na yakini hiyo, ukiwa na thika hiyo, ukapigwa kalamu kwenye kazi, utasema qaddara Allahu wa ma shaa faal. Kabla hapo sikuweko kwenye kazi hii, kaweko, na sasa Mungu amenikadiria kutoweko, taweko pahala pengine. Huchezewi, hudhalilishwi, kwa sababu Mungu uko pamoja na wewe, na lazima ujifanye huru kwa Mola wako. Na riziki zetu kutoka kupitia kwa mikono ya watu ambao sababu si wao. Alokuwa tajiri leo huwa masikini kesho, Alokuwa masikini kesho huwa tajiri leo, mwenye afya leo huugua kesho, mwenye uhai leo hufa wakati wowote. Mtu lazima aende kwa hisabu na ramani za dira hizo, hawezi kuchezewa katika dunia hii. Waislamu watukufu, la tayasanna wa kun billahi fi thiqatin, usikate tamaa, kuwa na thika pamoja na Mola wako, kwa sababu Mola wako ndiye atakayekulipa, mwanadamu hakulipi. Mwenyezi Mungu akwambia fanya kadhaa takulipa kadhaa, ukifanya hakulipi? Hapana. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthali. Tena Allahu yudhaifu liman yasha. Mtume katika kufafanua sema aweza kukupa 10 kwa 10, 1 kwa 10, ama 1 kwa 100, ila 700 dhifi ila adhafin kathira. Hizi ziada nyingi hazijui. Ina maana aweza wema mmoja akakupa milioni 1, wema mmoja akakupa bilioni 1, kwa sababu ila adhafin kathira ya'lamuhu Allah. Mwanadamu hata kikuahidi kukulipa kuja akakuruka. Twajuana wanadamu sisi. Waweza ukampa mwenzako kazi akukusafishia gari tu, kukupigia tambaa gari akung'arishie, amwambie nifanyie, takupa 200. Akimaliza kufanya akwambia shika 50, tena ukitaka tukua, usipotaka potelea mbali. Kibri, ujeuri. Sasa tapokea ile 50, taipokea ya udhalilifu. Kwa nini? Kwa sababu nimetoka nyumbani naenda kuwatafutia watoto, watoto hawajui kukosa, maskini za Mungu. Na baba akitoka nyumbani mtoto huwa ana hamu, baba akija atakuja na kitu mkononi. Sasa umemwambia atakupa 200, kisha ukamruka kwa kuzipokea kwa dhuluma, kuzirudisha hawezi. Tuweni makini sana wenye nazo, hukuwa nacho, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum. Lakini ukiwa na yakini ya kuwa si umeniondosha hapa, kesho Mungu takupa pengine ambapo ni pazuri zaidi. Ama kama hukuondoshwa ukaata wewe mwenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume asemaje? Mwenye kuata jambo lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu humpa badali ambao ni mzuri kushinda pale. Lakini hapo pataka nini? Hapo pataka kitu yakini, hapo pataka kitu kinachoitwa athiqa. Ninayo matumaini nikiondoka hapa sio kuwa sipati pahala pengine popote. Utajaza mwenyewe. Hapo pafaulu wengi ama pafeli wengi, wako wenye kufaulu na wako wenye kufeli. Innal quruba wa in hallat satartahilu. Dhiki, matatizo yakishuka, hata kama atashuka, satartahilu, yataondoka. Hakuna matatizo siku zote wala hakuna raha siku zote. Wayashruqu al-unsu mithla subhi fi alaqi, kutachomoka sasa lile liwazo, liwazo litatoka kwako mfano wa usubuhi kwenye kung'ara kwake. Wayarhalu walhamu walahzanu walilal, dhiki, huzuni na magonjwa yataondoka. La tayasanna fa innal usra yatba'uhu, usikate tamaa, usikate tamaa, uzito utafuatia uzito, uzito utafuatiwa na nini? Yusrun jamilun, wepesi ambao ni mzuri. Kwa hivyo fala khawfun wala wajalun, haitakikani mtu kuwa na hofu ama kuwa na uoga. Usiwe na uoga katika safari ya maisha yako, usiwe na uoga katika hofu katika safari ya maisha yako. Kwa nini? Maisha haya hukuwepo uko aliyekuleta. Aliyekuleta ndiye aliyekupangia ramani ya kuishi. Ishi huru, ishi ukiwa muungwana, usiishi ukiwa mtwana, usiishi ukiwa mtumwa. Mtu kwa chake akawa eti hukudhalilisha kwa chako ambao ni nguvu zako. Lakini yote hayo yataka kitu kinachoitwa matumaini, yataka kitu kinaitwa athiqatu billah, yataka kitu inaitwa quwwatul i'timadi ala Allah. Ndipo inwani ya khutba yetu tukasema, je, unatumaini na Mola wako? Naam, tunao matumaini na Mola wetu. Kwa hivyo tukiwa na matumaini na Mola wetu, Tusiwe na hofu lolote ya kuwa nimejaribu, nimejaribu sipati tu. Jaribu, jaribu, endelea. Saa ya kupata anaoijua ni Mola wako, siku ya kupata anaijua ni Mola wako, hata mwezi hata mwaka, wala hana lazima Mungu hapo kwa hapo kukupa, japokuwa amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini kun fayakunu tusitukue kuwa kiomba mtaka kazi na siku hiyo hiyo niwe bosi kabisa. Haya, hiyo kazi ni bosi kabisa, haendi hivyo. Kun fayakunu tusitukulieni hivyo. Kun fayakunu pia huingia mama hubeba mimba, lakini habebi mimba hapo hapo akazaa hapo kwa kun fayakunu, miezi 9 kun fayakunu pia. Nazi sisi tukiupanda kwa wale ambao ni wakulima, miaka mingapi mpaka ule dafu lake? Miaka karibu 20 ama zaidi ya hapo. Utasema si kun fayakun, ni kun fayakun. Omba, Mungu aweza kukutabalia hapo hapo, ama aweza kukuondosha matatizo ulionao, ama akakufutia dhambi zote ulizonazo, ama akakuwekea akiba. Wala ajrul akhiratu khair. Thik billahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ihdina wahdi awladana wa awladal muslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababal muslimin. Allahumma ashfina washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma ighfir jami'a mawtal muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب. ربي زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واجعلنا من الشاكرين. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. الصلاة.